Hizi unajua Latifa, eh?
Tangu lini mambo hayo KEVOO? Eh?
Sasa wewe unaleta kamera, mimi nimekaa hapa ndugu yangu, mtu anaweza akajua
Au leo hutaki kuhojiwa?
mtu anaweza akajua baba nimeshindwa kuondoka uwanjani, kumbe tu mimi niko zangu vizuri tu.
Kwamba energy ipo?
Eh?
Kwamba energy ipo. Hebu simama kidogo. Simama. Simama.
No.
Simama kidogo.
Tufanye interview hapa hapa. Tufanye interview hapa.
Pole bana.
Ndo mpira, usiposhindwa kutumia nafasi ambazo unazitengeneza wewe, mpinzani wako akitengeneza nafasi mbili, it become terrible. Ndio kicho kwa kimetokea. Dakika 15 za mwanzo za extra time tumecheza vizuri, tumefika langoni kwao, tumeshindwa kutumia nafasi zetu. Kipindi cha pili wao wametuwin mpira, Bacca anafanya kosa dogo la kimpira, tunaadhibiwa goli la tatu, mpira unaisha 3-2.
Kwa namna ambavyo mambo yamefanyika, ni kipi ambacho unahisi kilimeenda tofauti na vile ambavyo kilitakiwa kiende ili nyie mpate matokeo?
Wenzetu walikuja uwanjani bora zaidi kuliko sisi. Unajua Yanga ndo hii mechi ya leo ni kama sisi ndo tulikuwa tunatoka nyuma. Wameanza kufunga wao, sisi tumechomoa. Wakafunga wao, sisi tumechomoa. Tena kuna walipewa na kadi nyekundu. Kwa hiyo leo Azam alichenga kata zake vizuri, that's why amepata matokeo. Tutarudi msimu unaokuja kwenye hili kombe kujipanga. Ni kombe muhimu tuliokuwa tunalihitaji, lakini tumeshalikosa. Focus inahamia kwenye mechi tatu na Yanga, tumalize msimu kwa ajili ya kujiandaa na msimu unaokuja. Tutaongea, utamlaumu Bacca, utafanya nini, lakini Bacca hata asingefanya lile kosa bado ilikuwa ni 2-2, ungeweza kwenda kwenye penalti na bado ukapoteza. Kikubwa tunainua vichwa vyetu, tunarudi kujipanga kwenye mechi tatu. Kama tutapoteana kwenye zile mechi tatu za kwenye ligi, tutakuwa na msimu mbaya kuliko hata leo tulivyofungwa na Azam na kuondoshwa kwenye mashindano. Kombe la CRDB ni kubwa, lakini halijazidi kombe la NBC. Kombe la NBC ni kombe ambalo lina mark msimu wako mzima. Yaani ukiuliza machampioni watetezi wa nchi hii utaambiwa ni Yanga kwa sababu walishinda kombe la NBC msimu ulioisha. Kama hatutashinda kombe la NBC hakuna excuse. Hii ya leo tumekubali Azam uwanjani walikuwa bora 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 kuliko sisi, kwa sababu tumecheza nao wako pungufu karibu almost dakika 50 na bado walikuwa wanaweza kuhimili dhidi ya Yanga. Kwa hiyo ndio mpira, yani tutachambua, tutamlaumu Bacca, tutafanya nini, lakini ndio hivyo tena, ishatokea. Hatupo tena kwenye mashindano ya CRDB, na mimi nazichukia sana extra time, nisiwe mnafiki. Extra time hizi hizi zimewapa Simba kombe la Muungano. Extra time hizi hizi leo zimewapa Azam ushindi wa kwenda fainali. Binafsi yangu katika kitu nakichukia msimu huu ni extra time.
Na kuna namna yoyote mnamlaumu pengine kocha? Kuna namna niliona mashabiki wakati sababu ya Duke Abuya anafanyika ni kama mlikuwa hamkubaliani na kile ambacho kocha anakifanya.
Hapana, Duke Abuya amedumu uwanjani karibu dakika 80. Halikuwepo na Azam walikuwa wanapata magoli. Ameondoka Duke Abuya na Azam wamepata bado goli. Hata goli walilolipata Azamu, hata Duke Abuya wangekuwa wawili, yani Duke Abuya yule yule awe na pacha wake uwanjani, bado Azam wangeweza kuliconcede. Tumefungwa kimpira na tunakubali. Sasa kinachotuwazisha sisi ni safari za kuzomewa kutoka Mwanza Mputa mpaka Dar, sio kwa mimi imebidi ni cancel sasa. Niwaambie bwana watu nyie tangulieni, mimi nitakuja kesho na basi. Yaani mimi Dar unajua nimeondoka muda mrefu. Nimetoka Dar tarehe 9. Nimeenda kwenye mechi ya Kigoma, nimetoka Kigoma nimeenda Kahama, nimetoka Kahama nimeenda Arusha, nimetoka Arusha nimekuja Mwanza. Tena kurudi Dar na kuzomewa sio kweli ndugu yangu. Nimeumia, lakini wananchi, huu sio wakati wa kuvurugana. Narudia tena, kama mtaingia kwenye mtego wa makolo wa kuvurugana kwa sababu ya mechi ya leo, tutakuwa tunadanganyana. Tukubali timu yetu ndo pale ilipofikia. Azamu wametufunga, twendeni tukashinde kibabe nje na ndani ya uwanja kulitetea lile taji la kombe la kwenye ligi. Kama hatutalipata kombe la ligi, tutaenda kwenye mkutano mkuu tukiwa tumevurugana, msimu wetu tutakuwa tumeumaliza ovyo, na washindani ambao tunawategemea tuwafunge kwenye ligi ndo hawa ambao wametufunga leo. Kama tutatoka kwenye misimamo yetu, tutavurugana, tunaenda kulikosa kombe la NBC, na lile kombe watu wengi wanalimezea mate. Ulisikia wenyewe wanatuomba sisi tuje fainali, sisi tumegoma, tumemwambia tujaja fainali. Sisi tuko focus na kombe letu la NBC. Kombe la FA ni kombe dogo, silizarau, lakini ni kombe dogo. Hivi unajua Mtibwa miaka hivi karibuni amelichukua ile kombe na hamna anayemzungumzia chochote. Sasa uchukue FA au uchukue kwenye ligi? Haya, majibu unayo. Ili sisi tumekubali, tumefungwa na tunawapongeza Azam. Sasa shida yetu ile match fixing itatokea tena kwenye fainali, kwa sababu naona nimeanza kutishiwa kama azifu mimi nimesema sijui jambo gani la kushtua mpira wa nchi hii. Wachambuzi wanaongea kila siku kwa maneno leo yaongea jana, wako hata 10 wanafika nikianza kutajia. Sasa nimesikia Coast sijui ameniandikia demanding notes, ni mtandaoni, mimi sijaiona binafsi yangu, kwenye email yangu hakuna, kwenye Instagram yangu hakuna, wala sijapokea simu yoyote.
Ya demanding notes. Na Coast kama wanaona mimi nina kitu cha kuthibitisha na nimeichafua timu yao, na Simba vile vile kama wanaona nimeichafua timu yao, waende kwa mwanasheria afu tukutane kizimbani Kisutu. Kama wanaona mimi nilichokiongea, mechi ya leo ndo fainali sasa, ya nusu fainali, na ilipaswa kuwa fainali. Unaona kabisa mtu anaweka wanachomoa, anaweka wanachomoa umeme. Hii ndio mechi kweli. Narudia tena, ya jana ilikuwa ni sinema zetu, ya jana ilikuwa ni burudani kwa wote, kombolela. Bwana, mimi nimechoka, niacheni nikajiandae na safari ya kurudi Zanzibar, la kuja kwa energy ya kutosha. Hawa Azam mtakuja kunishukuru kwa kitu tutachoenda kuwafanya.